Habari za wakati huu mtazamaji wa Akam TV. Baada ya tetesi za usajili kupamba moto, issue ya Faisal na Yanga, kuna taarifa ya mchezaji wa Yanga Heritier Makambo kuhusishwa na timu ya Polisi Tanzania. Huyu hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Polisi Tanzania, Frank Lukwaro akielezea.
Usajili tunaendelea nao kwa sababu dirisha bado halijafungwa, lakini tukumbuke kabisa kwamba hili ni dirisha dogo na sisi tutafanya marekebisho machache tu katika sehemu ambazo zimeainishwa ambazo zina mapungufu, lakini tumeshaanza mpaka sasa hivi wachezaji wawili Kevin Kongo Sabato pamoja na Hamadi Ilika tayari wameshaingia ndani ya kikosi na wameshacheza michezo miwili. Mafanikio makubwa kwa Kevin Kongo Sabato kwa ushirikiano wa wachezaji wenzake tayari ameshajipatia magoli mawili katika mchezo uliopita. Tu tunaendelea kufanya usajili na sasa hivi tumegundua kwamba pia katika backline kwa maana ya ulinzi pia tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa hiyo hivi sasa ndio uongozi unaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji katika eneo hilo ili kujiimarisha zaidi. Kwanza ilikuwa kwenye eneo la ushambuliaji, nao tumeshalitibu, lakini bado tutaendelea kuongeza. Lakini pia kuna eneo la ulinzi pamoja na eneo la midfield. Kwa hiyo yote ni maeneo ambayo yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo mambo yatakapokamilika tutawajuza, lakini katika eneo la ushambuliaji tayari tumeshaanza na nyie wenyewe mmeona. Kwa timu kama ya kwetu tukipata Makambo itakuwa ni jambo jema sana, wala hatuwezi kusema kwamba hatumuhitaji. Tunamuhitaji. Kwa hiyo kama nafasi hiyo ipo, mi nafikiri itakuwa ni jambo jema, lakini yote kwa yote kama uongozi mwalimu anafanyia kazi mambo yote hayo. Kwa hiyo kama na Makambo pia alimpendekeza, basi naamini uongozi utakuwa ulishapeleka kwa, lakini kwenye meza yangu hilo bado halijanifikia kama Makambo ameombwa au vipi, lakini tuna request katika vilabu vya vikubwa kwa maana Simba na Yanga, request zetu tumepeleka za kuomba baadhi ya wachezaji kwa mkopo. Kwa hiyo bado hatujajibiwa, na tutakapojibiwa tutawajulisha. Inawezekana huyo Makambo yupo katika hiyo request sasa, lakini bado majibu hayajatoka katika hilo. Bado mazungumzo yanaendelea. Unajua kuomba mchezaji kwa mkopo sio swala la siku moja, ni swala endelevu. Kwa hiyo bado mazungumzo yanaendelea, mipango inaendelea kufanyika. Ndio maana kwa Singida tayari tulishampata huyo Sabato kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunaendelea na mazungumzo na vilabu hivyo ili waweze kujipatia. Kwanza kikosi kinaendelea kuimarika, wachezaji waliopo wanaendelea kuimarisha kikosi. Ukiona tofauti na tulikuwa tuko naye na sasa hivi tofauti ni kubwa. Kwa hiyo kikosi kinaendelea kuimarika, na yeye anaamini kabisa tutakapokamilisha mambo ya usajili katika dirisha dogo hili, basi tutafanya vizuri na tukabaki katika ligi kuu. Wala hilo halina shaka, sio kitu cha kuficha. Kwa vilabu hivi vya kati vya chini, ukipata mtu kama Makambo atakusaidieni. Kwa hiyo kama unataka kuweka kwenye eneo kwamba tukimpata Makambo atatusaidia au atatusaidia, yeye atatusaidia.
Kwa habari nyinginezo za tetesi za usajili, endelea kufuatilia Akam TV kupitia YouTube Akam TV, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa Akam TV. Mimi ni Baraka Silvanus, mwandaji wa story Jumanne Makambi.